Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina ni Michibabu. Siku nyingine tena, leo tuko na rafiki yetu hapa katika mishe za mpambanaji. Mishe za mpambanaji leo tutakuja kinamna kama hii. Tuko na mshikaji hapa, yeye atatuelezea historia yake namna gani alikotokea, amepambana na kazi zake ambazo tayari anazifanya. Huyu bwana ni msanii wa kila kitu, ana kipaji kikubwa sana, lakini tunataka kujua historia yake, vile vitu ambavyo tayari amepitia kuvifanya na sanaa yake mpaka leo ilivyo, anapambana katika kutafuta, kujitafuta kupitia sanaa yake, vipi anaweza akafika. Labda tu kwa kwanza, acha nirudi kwake tupate salamu na tuweze kumjua yeye ni nani. Brother, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Fresh lakini.
Fresh, mambo namna gani?
Shukuru.
Yeah.
Bwana, hapa tuko katika kipindi chetu chema kabisa kinaitwa Mishe za Mpambanaji. Tunasikia, tunakuona kwenye mishe zako. Watu walitaka kukujua, lakini walitaka kujua sanaa yako. Tumeambiwa wewe ni msanii, unafanya kazi za sanaa, lakini sanaa ni tofauti. Sanaa art kama tunavyoiona ya kuchora hapo nyuma yetu, lakini pia sanaa ya uimbaji, lakini sanaa ya kuigiza, zote umepita. Kidogo kwanza tunataka kujua jina lako, tuelezee, waelezee watazamaji jina lako, lakini pia baadaye tutaanza kwenye hizi kazi zako, historia yako ilikuwa vipi, ikawa vipi? Tupe jina kwanza wa kufahamu.
Okay. Asante sana. Mimi kwa kifupi majina yangu mimi naitwa Abubakari Ramadhani Bashiri Idi Ndege. AKA Jitu Jeusi. Okay. AKA Mbishi Asilia. Okay?
Ndio.
Na AKA zangu nyingi tu kwa pale sehemu za Dar es Salaam kwa huku wananiita Ras Ndege, Rasta Ndege.
Rasta Ndege.
Rasta Ndege maarufu wangu huku.
Yeah. Yes.
Na kwa pale katika jiji la Dar es Salaam pale najulikana kama Dula Simple, mkali wao OG. AKA Snoop Dogg Dogg wa TZ.
Katika hizo AKA zimekuwa nyingi sana, lakini mimi kwanza nataka kuuliza hii AKA Mbishi. Hii wewe ni mbishi eh?
Mbishi asilia.
Yeah, mbishi asilia. Yaani katika mazungumzo kidogo unakuwa si mtu rahisi kukubali, unakuwa ili aliko hivi. Hiyo iko nacha ama imekuja tu?
Ya ipo nature, yani naposema mbishi asilia maana yake mimi nimepitia katika maisha mengi sana mpaka unavyoniona hapa nilipo.
Sio mbishi ile wa pengine kwenye mazungumzo kwamba mtu unakataa, lakini ni mbishi wa maisha, katika maisha kwenye kupambana.
Kwenye maisha yani mimi kama ulivyosema hicho kipindi cha mpambanaji, basi hapo umekutana na mpambanaji mwenyewe mbishi asilia.
Mpambanaji kweli kweli yani. Okay. Hebu tuanze katika mishe zako, prika zako za upambanaji.
Yeah.
Ulianza wapi katika kujitafuta, historia yako inatokea wapi?
Aha.
Na wewe ni mtu wa wapi? Kwanza hapo mtu wa wapi, lakini ulianzaje pia mpaka ukafikia hapa ambapo tayari wewe ulipo?
Okay. Okay, very good kabisa. Asante kwa swali lako zuri. Mimi bwana, asili yangu na mimi asili mtu wa Dar es Salaam. Mtu wa Dar es Salaam kwa maana ya kwamba mimi wazazi wangu mara ya kwanza walikuwa wakiishi maeneo ya Ilala. Wameishi Ilala katika maisha yao ya ujanani walipokutana huko. Sasa walipotaka kwenda kuanza maisha yao rasmi miaka ya zamani tunazungumzia, wakatoka Ilala wakaenda sehemu moja panaitwa Mbagala za Kiemu.
Ndio.
Pale Mbagala za Kiemu sasa ndio wakaanza kujenga miji yao ya kukaa kifamilia zaidi. Na hapo ndipo mimi nilipotokea.
Wewe ulipotokea. Alafu inaonekana Mbagala ni sehemu ambayo tayari ina vijana wengi sana wapambanaji, kwa sababu ukiangalia hata vijana hawa wenye kuimba imba Mbagala Mbagala, unaona anatokea Mbagala Mbagala.
Aha. Aha. Yeah.
Wengi, asilimia kubwa ni sehemu ambayo tayari kuna vijana ambao tayari wametoka na wamefanikiwa, wanaonekana. Kwa sababu ukienda kina Diamond unasema Mbagala, ukienda sijui Ommy Dimpoz unasikia Mbagala, sijui kweli.
Aha. Okay. Ya, swali lako ni zuri sana. In short, unapozungumzia Mbagala, hasa Mbagala za Kiemu, Mbagala rangi tatu, mimi ndio mwenye Mbagala mwenyewe original unavyoniona hapa. Na huyu Diamond Platnumz ambaye unamsema wewe, kwa bahati mbaya sina haja kujisifia, ila naweza nikasema ukweli tu hadharani. Hata baadhi ya vitu vingi anavyovifanya anaviiga kutoka kwangu, baadhi ya vitu vyake, kwa sababu miaka hiyo pale Mbagala za Kiemu, kwa sababu sisi ndio watoto wa pale Mbagala za Kiemu.
Ndio.
Mimi nawakilisha kikundi kimoja cha mpira wanaitwa Zakhem FC, ndio kundi letu sisi, yaani timu yetu inaitwa Zakhem FC Mbagala za Kiemu.
Ndio. Ndio.
Tuko pale pale mtaani, kuna viwanja viwili vya mpira vikubwa pale.
Ndio sasa.
Au sio bwana eh? Kimoja kilikuwa kinaitwa Vita, kimoja kinaitwa Mapinduzi. Au sio?
Okay, sawa. Tukitoka hapo tusiende sana kwanza hapo.
Okay.
Tutoke kwenye wewe mwenyewe chimbuko lako, ulisema wewe ulitokea pale, wazazi wako walitokea pale, yaani walikotokea wazazi wako wao walitokea Mwanza, Morogoro ama walitokea wapi hata kufika pale kihistoria? Kwamba wao wamekutana kwa sababu Dar es Salaam ni ya kila mtu, unakutia wanaenda pale katika utafutaji kama unavyoona leo hapa, mfano tukizungumzia Nungwi ni sehemu ambayo tayari na watu wengi sana wakuja na wanafanya mambo yao, wanafanikisha fresh maisha kama unavyoiona.
Okay.
Hao hasa asili yao iko wapi, mkoa gani?
Okay, nashukuru sana. Mimi bwana, wazazi wangu asili yangu, kwa sababu mimi mara ya mwisho zaidi mpaka nakuja hapa Zanzibar. Mimi hapa Zanzibar kuna kipindi nilikuja kumtembelea bibi yangu. Niliambiwa na baba yangu miaka hiyo kwamba wewe Zanzibar una bibi yako. Na bibi yangu vipi? Nikashangaa kipindi hicho mimi sipajui kabisa huko. Sababu sisi tumezaliwa Dar es Salaam na tumekulia huko.
Ndio.
Na bibi yangu na Zanzibar sisi tuna ndugu. Akaniambia ndio, una bibi yenu kule. Bibi yetu vipi? Yaani ni bibi yangu ambaye kamfuatia mama yake na baba yangu mimi.
Ndio.
Yaani mdogo wake bibi yangu mzaa baba.
Ndio.
Ndio alikuwa akiishi hapa Zanzibar sehemu moja panaitwa Kwahani Mchanga Mwingi.
Wewe unataka kuniambia wewe ni Mnyamwezi, si ndio?
Eh?
Unataka kuniambia wewe ni Mnyamwezi?
Hapana, tutafika huko labda wewe unajua zaidi. Kwa hiyo baba yangu aliniambia kwamba bana, wewe una bibi yako pale Zanzibar.
Eh.
Yaani mdogo wake na mama yake mzaa baba yangu. Na huyu bibi alikuwa anakaa maeneo fulani pale Kwahani Mchanga Mwingi. Sasa hivi wanapaita kwa Alinato.
Ndio.
Ndio alikuwa yuko pale. Kwa hiyo nilikuja kwa bibi yangu pale nikakaa nikaangalia nikajihisi pengine na mimi kumbe baba yangu pengine alikuwa na asili ya huku nini na yeye.
Sawa sawa.
Labda alikujaga kule Dar es Salaam kutafuta. Sijui, lakini nilikuwa na ndugu zangu, nilikuwa na bibi yangu pale. Na kwa kule Dar es Salaam sisi tuna asili ya sehemu fulani wanapaita njia ya kwenda Kisiju.
Kisiju.
Njia ya kwenda Kisiju vijiji fulani vya katikati katikati pale.
Katikati hapa.
Sisi kwa shamba tuko kule na mama yangu mimi ana asili ya watu wa Kigoma.
Kigoma. Kwa upande mmoja Kigoma watokea upande mmoja Zanzibar, ambaye tayari huyo baba yako wewe ni mtu, mama yake baba yako wewe ni kama na yeye ni mtu wa kuja tu katika kutafuta tafuta maisha, ama yeye alitokea huku kwa upate.
Yani bibi mama yake. Inavyoonekana baba yangu kama alitoka huku akaenda Dar es Salaam kutafuta maisha miaka ya zamani, lakini kwa sababu alivyonitajia bibi yangu na mimi kuja kumcheki bibi yangu alikuwa ni mtu wa makamu kidogo.
Ah, ndio. Aha. Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Na huyo bibi yangu maana ni wa pili, maana ni mdogo wake na mama yake yeye baba yangu mimi. Sasa sijataka niulize zaidi, nikakaa nikajiuliza mwenyewe, sisi mimi naona kama nina asili kidogo, nina asili ya huku mimi kwa upande wa baba.
Aha.
Ila inaonekana labda waliondoka miaka mingi na kwenda kuanza maisha yao.
Kwa hapo tutasema ni Mzanzibari safi kabisa, sababu mtu kwao ni kwa baba, hasa ukiwa ni mwanamume.
Alo, sasa nilivyokupa hiyo picha unaweza ukajaribu kuchanganua zaidi na kuona.
Ni kweli. Okay, wakati huo tuanze kwenye mishe zako sasa za upambanaji wako katika utafutaji wa maisha. Hapo ndio rasmi ulikuwa tayari unaanza kutafuta hayo maisha wenyewe, ama vipi hapo, kwamba ulikuwa unatafuta kwanza tu ni nyumbani, ama ilikuwa tayari unaanza kutafuta hayo maisha yenyewe?
Very good. Swali lako ni zuri. Ni kwamba mimi tukisema katika kujitafuta kimaisha, mimi yani historia yangu in short, mimi wakati niko mdogo nilikuwa mtoto mtundu sana. Nilikuwa mtoto mtundu sana sana, mpaka wazazi wangu walikuwa wanashindwa kuelewa huyu mtoto wetu kafikwa na nini. Walikuwa wanatamani wanipeleke shule nisome kweli kweli, yaani wao wanapenda nikae mazingira sana ya shule sana, lakini mimi changu nikawa niko mtundu. Hicho kitu kwa kinaumiza sana wazazi wangu miaka ya nyuma, na kama nilivyosema mimi utoto, na kama nilivyosema mimi kabila yangu ni Mzaramo, Mzaramo asilia.
Sababu ya utoto.
Kwa hiyo mimi in short, maisha yangu beginning nimeishi sana katika maisha ya mtaani katika jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Nimeishi katika maisha ya mtaani jiji la Dar es Salaam, na maisha ya mtaani yenyewe maanake nimeishi sio maisha ya mtaani yale ya mtaani labda mlipozaliwa, mimi nimeishi pale mjini kabisa Dar es Salaam. Nimeishi mitaani sana, ndani ya mji kabisa, sio kwenda kote jiji zima, posta huku, yani ile mjini pale mjini, posta ile wapi
Kariakoo wenyewe ama huku Tabata sijui nini, yaani ushatembea kote kifupi yani. Katika wale watoto na yale makundi yaliyokuwa kidogo yanasumbua sumbua, wewe Motel ni mtu mwenye kutambulika sana.
Siwezi nikasema katika makundi yalikuwa nasumbua sumbua, ila katika watoto kipindi kile kwa watoto wa mtaani. Na mimi nimeishi katika maisha hayo. Mimi nikiwa kama Mzalamu asilia mwenye jiji langu ile la Bongo pale.
Ndio.
Kwa hiyo maisha nilianzia huko, tumeishi kwa muda mwingi. Wazazi walitamani nipeleke shule sana, lakini shule nikapitia kiasi fulani, sijasoma kwa muda mwingi sana kwa sababu nilikuwa na vitu vingi vinanijia katika kichwa changu, sijajua which kind wapi nakwenda kudondokea. Nikaingia katika fani mbalimbali, nikawa nakwenda kwenye fani za hapa na pale mtaani na nini, na cheza mpira, nikawa kwenye fani fani zaidi, lakini mwisho wa siku nikadondokea katika machimbo ya madini.
Ndio. Hapo wakati unasumbuka kama hivyo, of course kwa mujibu wa ulivyowahi kunisimulia kwamba tayari maisha ya shule ushatoka hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kile kipaji tayari unacho cha kuchora hizo wanaita nini hizi kama tunavyoona nini walikuwa tayari unazo, lakini bado hujajua kwamba mimi naweza kufanyia kazi hizi
Yes. Oh, very good. Mimi sijajua na kipaji cha kuchora. Sasa uzuri wake mimi nilijigundua na kipaji hicho nilikuwa niko shule. Wakati niko shule mimi nilikuwa napenda sana kuimba, napenda kuwaimbia wanafunzi wenzangu miziki ya wanamuziki wa nje nje kipindi kile zamani.
kwenye R&B,
R&B nilikuwa napenda sana kuimba muziki ya reggae, nilikuwa naimba muziki wa kina Shabba Ranks, muziki wa kina Shaba Chaka Demus, nilikuwa naimbia wanafunzi wenzangu.
reggae. Ndio.
Wananishangaa, wengine wananiita mimi Mmarekani, mara wananiita Mjamaika. Nilikuwa niko school, alafu pia nilikuwa napenda kuchora. Nilikuwa napenda, nimechora sana picha za marais ya viongozi wetu wawili waliopita, baba wa taifa Nyerere pamoja na Mwinyi.
Turudi sasa, baada huko ilikuwa ni shule huko, na ule utundu sasa wa mtaani ukakupeleka wewe Mirerani, si ndio?
Okay. Mwisho wa siku mimi mwisho wa siku Mererani.
Ulikupeleka Mirerani. Aha, Mirerani kulikuwaje huko katika upambanaji wako?
Bwana, Mererani ilikuwa sio mchezo, kwa sababu katika ule utundu wa mtaani manake ikaingia kwamba na feelings za utafutaji, za feelings za future, yani maisha baadaye, unajua eh?
Ya.
Mtaani tunaona mambo mengi, tunaona vitu vingi, basi inabidi tuanze kujitafuta humo humo, unaona eh? Basi nikajikuta mimi nimeingia Mererani bwana. Na mimi niliingia Mererani nikiwa mdogo na miaka 19 kama sikosei.
Ndio.
Kwa kweli siku ya kwanza kuingia ilikuwa ni hali sio ya kawaida. Mererani ni sehemu moja, ilikuwa ni sehemu moja ngumu, na ndio maana sisi kwetu tulikuwa tunajiita wanajeshi, tunajiita wana Apollo. Ni moja ya machimbo magumu sana hapa Tanzania. Kwanza kwenda chini kina kirefu mno, kazi ngumu katika kutafuta madini ya Tanzanite. Yeah.
Ndio.
Nimehaswa kule kadri ya uwezo, nimetafuta madini kwa muda mwingi kidogo, si muda mwingi sana, at least kama miaka yangu mitatu, miaka minne.
Ukaondoka hapo.
Nikaona niondoke nisije nikamalizikia labda huku au nikaishia katika pande hizi, ni remove katika sekta zingine.
Ndio. Kwa hiyo hapo baada ya kuondoka hapo, wapi ulidondokea hapo?
Baada ya kuondoka hapo
Yaani Mirerani sasa, wapi ambako tayari wewe ulidondokea kwamba sasa mimi napambana?
very good. Dar es Salaam. Nirudi Dar es Salaam katika harakati zangu za hapa na pale, lakini sasa katika kurudi Dar es Salaam ndio mambo hayo ulisema ya vipaji vipaji. Kuna vitu vikawa vinanisumbua ndani ya nafsi yangu.
Vipaji sasa hapo ndo ikawa inaanza sasa.
Mimi nilikuwa na vipaji vingi, nilikuwa na vipaji vya kudance, nilikuwa na dance music.
Mpaka kudensi mwenyewe kabisa.
Nilikuwa nafanya show. Unaona, nishafanya show kwenye mabaa, nilikuwa nafanya show kwenye madiscotheque, sehemu za starehe mbalimbali.
Sasa okay.
Sasa kile kitu mimi kikawa kinanileta katika nafsi yangu. Najikuta kwamba nimeenda kwenye machimbo, nimeenda huku, nimeenda huku, lakini katika nafsi yangu na vitu fulani ambavyo vile vitu navitafutia njia yani.
Kipo hiki kitu.
Ushanifahamu vizuri? Wapi nipenye niweze vitu vyangu kutoka. Mwisho wa siku nikawa nacheza katika mabaa, nacheza kwenye discotheque zile, nilikuwa nacheza funk music, break dancer, na kipaji cha kuimba, na pia vile vile kule shuleni nilikwambia kwamba nilikuwa na kipaji cha kuchora na kipaji cha filamu na nini. Sasa nikajikuta mimi nina vitu fulani, lakini vitu ambavyo ninavyo sijui wapi nipitie, unajua. Kutokana labda naweza kusema na mfumo wa nchi yetu jinsi ulivyokuwa, siwezi naweza kusema labda mfumo wa nchi yetu labda mambo yale kidogo yalikuwa ni bado hayajawekezwa sana.
Katika kipindi hicho ilikuwa ni mwaka gani ambao tayari wewe umerudi Dar es Salaam kutoka Mirerani kufika Dar es Salaam pale na kuanza sanaa?
Hii ilikuwa si zamani sana, ilikuwa mwaka 2002 bwana.
2002.
Ya 2002.
Kipindi cha mwaka 2002, sanaa ya Tanzania ilikuwa kama inakuja kutaka kuja kwa spidi kuonekana kwamba kutaka kuwa biashara ambao tayari walikuwa wakitafuta, lakini bado wengi walikuwa wanaenda wanafeli.
Ya. Yes.
Unaona, wanafeli kipindi hicho, lakini kwa kipindi hicho kulikuwa kuna vijana ambao tayari ndio wanaanza kuibuka, ambao tayari wamekuja kutawala ulimwengu wa Tanzania ki music kwa sasa hivi, kina Diamond, Alikiba alikuwa tayari kwa nyuma kidogo, alikuwa bado 2012, alikuwa 13.
Of course. Sawa sawa. Sawa sawa. No, no, Diamond alikuwa bado 2002 bado. Yule 2010 na mbele mbele, elfu mbili kama na kumi na kumi na
Zile Mbagala zile kaimba mwaka gani?
hiyo Mbagala 2002 kwa kitambo kidogo. 2002 nahisi Diamond alikuwa mtoto mdogo sana.
2002. Sasa hapo wakati anaimba Mbagala hizo ni mwaka, ulikuwa ni mwaka huo.
Yeah. Ilikuwa mwaka huo?
Mimi na nahisi ni mwaka 13 12.
Okay, sawa.
Pale ilikuwa bado haja ndo kwanza anataka kupata kutafuta njia. Sasa yule ilikuwa mimi kwangu natengeneza kwa sababu vijana walitengeneza competition na pamoja na Berry 9.
Yeah, Bele, so Bele 9.
Wakati Berry 9, Berry 9.
Bele 9. Okay, for sure.
Wakati nyimbo zikiimbwa zile, nikisikiliza Berry 9, nikisikiliza Diamond, nakuja kupata nikamwambia vijana, bwana, huyu kijana huyu ni mpambanaji huyu. Huyu kijana yuko vizuri, kwa sababu Berry 9 alikuwa ni mtu ambaye tayari kweli ana kipaji, anajua kuimba, nayo sauti, ana uwezo vizuri, lakini unamkutia kwamba ule, yani kuna utaalamu fulani yuko nao, niliuona pale, ukaambia huyu, na kweli ndio kilichokuja kitokea, kwa sababu tayari ana spirit ya upambanaji kabisa.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo natumai kwenye miaka hiyo, kwenye 2012 13 hapo nilikuwa namsikiliza zile Mbagala ile nini
Yeah. Mbagala. Na labda samahani lakini nikusemeshe kidogo. Unaposema Diamond, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa waliposikia ile ngoma ya kwa sababu kwetu Mbagala, watu wengi ambao hawamjui Diamond wanaishi Diamond katokea Mbagala. Hapana.
Hakutokea Mbagala.
Isipokuwa Mbagala kipindi kile sisi kama nilivyokuambia, mimi natoka katika crew moja inaitwa Zakhem FC. Hiyo ni crew ndio watoto pale Mbagala Zakhem original ambao wamezaliwa pale.
Walikuwa kibao yani kwenye miaka hiyo.
Tulikuwa tunaishi kimtaa, tulikuwa tunaishi kifamilia. Kama siku za sikukuu unatoka nyumba hii kupata burudani, unakwenda kupata burudani nyumba ya jirani. Tulikuwa tukiishi sampuli kama hiyo. Tulikuwa tuna vipaji sana pale. Kimoja hapo ilikuwa ni mpira. Ilikuwa ukija Mbagala Zakhem tunapigwa mpira, ukitaka mpira sio watu wanatoka Kinondoni, wanatoka Mwananyamala, wanatoka alipotoka Diamond wapi huku hapa Tandale.
Tandale.
Vijana walikuwa wanatoka kule baada ya kumaliza shughuli zao za mahangaiko za mjini. Walikuwa wakiokota makopo wakifanya nini siso na nini, usapata hela zao, wanakuja Mbagala Zakhem uwanjani, wanazunguka uwanja, wanaangalia mpira football kutoka katika timu ya ilikuwa mpira kwa kweli za KMFC.
Ila kweli yani za Kenya
Sasa kipindi hicho ukija pale za KMFC, pale Mbagala za KM Mbagala, mimi jina langu nilikuwa naitwa Bob Abu.
Bobu Abu.
Yaani nilikuwa ndio brother man babu kubwa pale Mbagala kwa miaka hiyo.
Na kwa nini ulipata hilo jina?
Nilipata jina kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kulipuka pamba sana.
Alafu na ni Bobu kwamba inatokana na mambo ya kuimbaimba zile reggae nini ama
Yaani nilikuwa Yesu, yani wenyewe huku wanaita mayo au bishobini kwa brother man sana, na ukichanganya ile kipindi nakwenda Melelani na pata pata cent na nini moja mbili tatu.
ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni kama brother man pale mtaa, ukinikuta mimi na raba chini na jeans kwa
Sawa sawa, ndio uko vizuri kabisa yani. Hapo ndo kwanza damu ina
ile jeans wanasema ya kushikilia hapa chini, ile wanashikilia jeans chini na kapelo juu na nini. Mimi pale uwanjani pale za KMC sasa ukija Bob Abu, Bob Abu naitwa hapo nakatiza na raba yangu nadundika mkono nimeshikilia hapa.
Kuliko sharobaro milionea.
Kuliko sawa sawa mimi bado kidogo.
Yaani za wewe staili zake alipokuwa.
Bado hao yani kama mimi nadundika pale Mbagala za KM, natembea ile jeans imeshikilia hivi. Mlango mkubwa mimi nikipita ninabonyea. Na kapelo imegeuka huku, walikuwa wananiita Bob Abu. Sasa kipindi hicho Diamond yeye ameshafanya shughuli zake ndogo ndogo Tandale, walikuwa wanasema sio anaokota siso zile, ndio anakuja kule ananikuta mimi sasa. Pale uwanjani wakaangalia pia huyu Bob Abu ndo nani? Mimi sasa nilikuwa naitwa hivyo. Nivunje makapelo, nikula kula masingland yale Lakers sijui nini nini, au sio bana?
Pesa za Mirerani hizo.
Sio pesa kihivyo, isipokuwa kile ni kipaji kilikuwa ndani ya blood.
Kipaji by the way na ile damu ya muda ule kwamba bado kijana.
Bado kijana na kile kipaji changu. Ambapo ndo kwa baadaye nakuja kuona kwamba hata Diamond naye katika baadhi ya vitu anavyovivaa naona kama anaokota vitu vyangu fulani.
Anaiga, anaokota ndio
Angalau katika moja na mbili anakuwa ana sometimes anakosea inakuwa too much, lakini sio mbaya, anajaribu kuzifuata zile nyalo.
design fulani.
Kwa hiyo hii ngoma ya Diamond kwa sababu kwetu Mbagala sio kama kwao ni Mbagala, hapana.
Si kwa Mbagala yeye wa Tandale yani.
Alikuwa anakuja yeye na wenzie kutoka Tandale kuja kuangalia mpira kutoka katika chama langu la watoto wa Mbagala za KMFC.
Ndio. Ila kama ilikuwa ni sehemu yake kuu kumalizia michezo yake nini pale ndo wana enjoy kwa sababu watu wote wana.
Yes, wakishahangaika wanakuja pale Mbagala za KM.
Sasa. Okay, katika we kesi ya sanaa umeingia sasa hapo, umeivaa sasa mambo ya dancing, kuimba kwenye vilabu.
Baadaye ilikuwa vipi?
Okay.
Ulipata yani namna gani, uliishia vipi katika masuala hayo ya uimbaji pale Dar es Salaam wakati unatafuta hapo? Kuwahi kuingia studio, it means kwamba labda kusema hii ni nyimbo yangu nini na kurekodi.
Kurekodi. Yeah, okay, very good. Mimi kiukweli ni kwamba mimi sanaa ilikuwa katika damu kusema la kweli. Mpaka zile vurugu nilizokwambia kule wazazi wangu nilikuwa ninafanya vurugu na nini, walitaka kunipeleka shule. Mimi nilikuwa ni msanii artist, mimi kumbe ni mtu na sanaa zangu. Yaani Mungu mimi kuna vitu fulani ambavyo yeye amenibariki tofauti na wao walipotaka kunipush.
Ndio.
Naona ile inaweza ikawa ni somo hata kwa baadhi ya wazazi wengine, lakini watumie maarifa sana.
Ndio.
Wasifanye papara juu ya jambo hili eh.
Ni kweli.
Unaweza kuona mtoto wako fulani wewe ukamuona kama umuelewi bwana yake, unataka umpeleke katika sehemu fulani, yeye hayuko kule.
Ndio. Na inaonekana wazazi wengi wanafeli kwa Afrika. Sisemi vibaya, simaanishi vibaya, lakini tunafeli sana kwenye watoto wetu na vipaji vyao, kwa sababu kwa sanaa ambayo tayari uliokuwa nao unaozungumza ulitakiwa ikupeleke mbali zaidi, kama wao wangalikuwa
Yeah. Wangekuwa wanafahamu.
wametilia maanani kwamba hem, tumuelekeze huko aliko.
Kwa hiyo ikawa ni wakati mgumu. Kwa hiyo sasa mimi nilivyotoka kule Mererani katika masuala yangu ya kudensi haya, kwanza ni tulikuwa tunapata changamoto kidogo, tulikuwa tunashindana, unakwenda kuomba show kwenye bar au kwenye club, unajua eh? Kwa hiyo kuna watu wengine wakawa wanatumia vipaji, watu wengine wakawa wanaonga kidogo ili wapate nafasi ile ya kucheza kwenye stage eh.
Ndio.
Unaona eh? Na nimeshindana na watu wengi, wakina Super Nyamwela unasikia hawa, wakina Small Studio Biso, wale wakina kuna
Kwenye bendi zao.
huyu jamaa anajiita Sabaganga, wakina MC Diga Diga wanacheza break dance funk.
Sasa kwa kipindi hiko na kina Majani alikuwa tayari anafanya, ni producer, ni mmoja mzuri sana, lakini pia alikuwa ana rap sana.
Yeah. Well done.
Kwa kipindi hiko kina Majani walikuwepo na wengine, huyu nani Master J.
Master J.
Majani, Master J. Sasa wewe kwa kipindi kile bado bendi zipo, ziko zina nguvu bado kipindi kile.
Yeah.
Haukuwa na mawazo ya kufikiria kwamba labda naweza kwenda kuingia kwenye bendi kwenda kuomba kwa ajili ya kuweza kufanya, na wakati una kipaji ni rahisi kupokelewa?
Okay, very good. Na kama unavyosema ni kweli, kipindi kile kulikuwa kuna bendi, lakini bendi ambazo zilikuwa ni maarufu zilikuwa ni chache sana. Bendi zilikuwa ni chache sana. Kwa hiyo kwa sababu kuna kipindi kile kuna nani, kuna Akudo Impact ilikuwa ni bado. Kulikuwa kuna huyu Banza Stone. Kuna kundi lake moja liko pale, walikuwa Manzese hawa, walikuwa kuna Banza Stone, kuna Tamtam, Machimene Ngule, Twanga Pepeta. Kipindi kile kuzungumzia katika mambo ya bendi bendi.
Ndio.
Unaona eh? Ndio mpaka wakaja wa FM Academia, The Dream Team. Kulikuwa kuna huyu mtu anamuita Ndanda Kosovo wa Jela Jela Original, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa kuna bendi, kulikuwa kuna bendi chache, alafu kulikuwa kuna competition ya kuweza, kwa sababu bendi zilikuwa ni chache, alafu kuna competition ya kuweza kuingia. Lakini sisi tulikuwa tunataka kwanza tuonekane katika stage, kwa sababu kulikuwa kuna style mbili kipindi hicho. Kuna style ya kucheza katika bendi, alafu kulikuwa kuna show zile za kwenye mabaa, kwenye stage, yani unawekewa ngoma alafu unakwenda
Mabaa hizi. Unakuwa na makundi yenu pale mnapiga, au unaweza kuwa mmoja mmoja hivi, yani single artist au single dancer vile.
tuna makundi au mmoja mmoja, makundi au mmoja, au single dancers au groups. Inapigwa ngoma, unakwenda unacheza kuburudisha wa nani, yani labda watu wako katika starehe zao, unaweza ukachagua ngoma labda Michael Jackson, ukachagua ngoma labda ya ngoma labda hizi za Twanga Pepeta na ngoma za Kikongo zile, you know, unabugi unaburudisha watu.
Ndio. Watu wamekuja tu pale kupata kinywaji na kuja sti.
Kwa hiyo ikawa mimi nimekaa katika upande huu zaidi, lakini ndoto zikawa za kwenda katika mabendi zipo kama kawaida.
Ndio.
Lakini sasa kwa kusema kweli competition ilikuwa ni kubwa, alafu katika mifumo hii ya muziki ya kwetu ilikuwa bado hakuja tunasema bado haijasetiwa vizuri. Unajua, sitaki nipendelee nchi za wenzetu labda au zingine. Kuna baadhi ya nchi yani wale watu wenye talent wamewekewa vitu vyao fulani kwamba bwana, wewe kama una talent please come on here, njoo hapa tuoneshe talent yako ulikuwa nayo.
Ni kweli.
Vitu kama vile sisi tulikuwa hatuna.
Ndio.
Ilikuwa msanii apambane mwenyewe kweli kweli yani, you know.
Sawa sawa, ni kweli.
Hasa kwa mtu mwingine ambaye anajikuta labda ana vitu ambavyo vizito kidogo, au labda unakuta labda anaona ngoja niweke pembeni kidogo sanaa ni mwingine.
Haya, okay. Hebu unaweza uka kwanza hapo eti ukatupa vionjo kwanza, hebu kwa hizi kama ni reggae moja hapo kwa the best reggae ukapiga moto unaipenda, ukaimba kidogo aidha R&B yoyote ile, hebu tupatie hizo mbili kwanza, tupate kionjo kidogo kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho unasema kudensi sitokuruhusu kwa sababu Yani itakuwa muda kidogo ruhusu, lakini kwenye hii nyimbo, hebu twende kwenye reggae fulani hivi.
Sasa ulitaka nianze na reggae.
Yeah.
Swali lako nzuri sana. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni Rastaman original. Naomba uelewe hiyo kwanza.
Yeah.
Sababu Rastaman wapo, lakini mimi ni original Rastaman mwenyewe.
Ndio.
Na ukienda kule Jamaica kule kuna makundi mengi sana ya reggae. Sasa mimi nilikuwa napenda kushabikia kundi moja la Culture.
Acha.
Kulikuwa kuna mtu pale anaitwa Joseph Hill ambaye marehemu jamaa sasa hivi alifia Jerumani pale. Kuna ngoma moja inaitwa Slice of Mountain Zion, ndio hiyo inaweza kufanana. Okay. Anasema tin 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 tin. A slice of mountain Zion for us, for us. A slice of mountain Zion for us. I pray every day to see the falling of the wicked man. I know wicked men will improve it, but only for the little while. And now a slice of mountains Zion for us, for us. A slice of mountains Zion for us. A slice of mountains Zion for. A slice of mountains belongs to. A slice of mountains Zion is for us.
Very nice. Hiyo iko vizuri sana. Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hapa nilipo mimi ni Michibabu. Tuko na mshikaji wetu hapa, yeye anaitwa nani vile usema jina?
Huku ananiita Ras Ndege, Dar es Salaam ananiita Dula Simple, mkali wao OG.
Ras Ndege. Ras Ndege Mbishi. Tupo Zanzibar hapa, lakini yeye ni mpambanaji mwenye vipaji vingi sana.
Mbishi asilia.
Hapa ndo tunajaribu kuangalia namna gani historia yake ya kupambana mpaka hapa leo alipofikia.
Na pia bila kusahau nilikwambia kwamba kule Dar es Salaam, sababu nafanya reggae, mimi nafanya rap music pia na AKA yangu kubwa kwa pale Dar es Salaam kwenye upande wa rap music naitwa Dula Simple, mkali wao OG, Snoop Dogg Dogg wa TZ.
Ndio. Mkali wa OG Snoop Dogg Dogg wa TZ.
Mimi ndio Snoop Dogg Dogg wa Tanzania.
Ndio sasa kwenye Korea MD. Okay, kama unavyosikia Snoop Dogg wa Tanzania, tuko naye.
AKA za kwenye rap,
Yeah. Tuko naye hapa, lakini ni mshikaji ambaye tayari yuko na vipaji vingi sana, na yeye ni miongoni mwa wapambanaji. Alitaka kutumia sanaa zake, ana sanaa ya uchoraji, sanaa ya kuimba, kudensi, filamu.
move, filamu, kurap,
Hizo ni vipaji vyote alivyokuwa navyo, kujitafuta namna gani kujitafuta kutumia vipaji vyake ili kuweza kufikia sehemu. Leo yuko hapa, tuko naye, anatuelezea historia yake, namna alivyopambana mpaka leo alipofikia, kutoka kwenye Tonga huko ameenda kwenye madini, lakini vipaji vyake ni hivyo hasa, ni uchoraji kama tunavyoona hapa behind the camera huko nyuma. Nyuma yetu sisi tunaona hiyo ni art ambayo tayari sasa hivi ameibukia kwenye kuchora, lakini huko tunakotoka anatokea kwenye kudance na kuimba. Ili kuweza kupata vitu kama hivi, usisahau kusubscribe, kulike, comment The Planet Media. Hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani, sayari yako pendwa.
Halafu
Tuko tunaendelea naye, kuna mambo mengi ya kutusimulia, kuna mambo mengi ya kuweza kujua kutokana na haso zake za upambanaji. Yeye ni mpambanaji kweli kweli, anahangaika kweli kweli katika kutafuta namna gani anaweza akafikia sehemu. Brother, twende.
yeah. Sasa ukiachana na hiyo reggae, kama nilivyokuambia pia kwa huku mimi huku Zanzibar, sanaa yangu hii ya uchoraji inajulikana kwa jina la Rasta Ndege, wananiita Ras Ndege.
Ndio.